Tanzania linaendelea kwa kuandika polisi wawili mbaroni madai ya kuua mlinzi wa baa kwa bunduki.
Naam.
Habari ipo ukurasa wake wa 3.
Eh, polisi anaua tena.
Hii taarifa inatokea Dar es Salaam.
Ah, ndio ile ambayo naona inazagaa kwenye mitandao eh?
Kwenye mitandao.
Mm.
Askari wa jeshi la polisi wa kituo cha Mabatini Kijitonyama wanadaiwa kumuua kwa kumpiga risasi Riziki Azan mwenye umri wa miaka 29.
Ndio.
Huyu alikuwa ni mlinzi wa baa maarufu jijini Dar es Salaam na Bodlum iliyopo huko Sinza Mall. Ni habari ambayo inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa 3. Bwana, inadaiwa hawa askari walienda nyakati za usiku sana kwenye ile baa.
Ehe.
Eh.
Na shida ilikuwa nini?
Wakasema nyinyi hapa kwenye hii baa mnajiuza,
Eh.
Eh?
tawanyikeni haraka sana. Sasa ule mzozo, mabishano, kurushiana maneno
Eh.
Ndio.
ndiko kulipelekea haya yaliyotokea mpaka jeshi la polisi kufyatua chuma.
Ah, kama ni hivyo. Kama ni hivyo bwana, ndugu zetu, sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu
Eh.
Ndio
sio kila anaenda baa anaenda kujiuza.
Ndio.
kabisa.
Naomba nirudie hili, sio kila anaenda baa anaenda kujiuza.
Rudia, anaenda kujiuza. Na mbaya sasa hivi dunia ilipofikia, sipo ndipo.
Yeah. Ndio. Unajua kuna
Ukisema swala la kujiuza watu wanaweza wakalichukulia kwa upande wa wanawake tu.
Ndio.
na wanaume wapo.
Kujiuza.
Wapo.
Ukishasema kujiuza, manake huku kuna beba kwa jinsia zote.
Eh. Zote. Kwa wanaume nao wanajuza.
Unajua
We, sikwambie mtu.
Eh.
ambacho pia kipo. Unajua watu wamekuwa na mtazamo tofauti juu ya mtu ambaye anaenda baa.
Ndio.
Ndio.
Unajua ukiwaambia watu bwana naenda sehemu, anaona kama wewe unaenda sehemu ambayo sio hivi. Hapana.
Ndio.
Ile ni sehemu tu nzuri ya kwenda kupata huduma na maisha yanasonga mbele.
Kama sehemu nyingine ndio. Na huduma hizo unazozizungumzia ndugu Binas ni huduma mbalimbali.
Ah. Ah. Eh. Sasa kama unaenda baa hapo Binas.
Na sasa usiende huko. Punguza mwendo kaka.
Eh.
Unaenda haraka sana.
Sawa, ndio, nimekuelewa mwenzangu.
Sasa Binas, kama unaenda baa alafu bahati nzuri utumii kinywaji, kwa mfano kilevi,
Nimekuelewa mwenzangu.
Ndio.
unakuwa unaenda kufanya nini?
Unakunywa maji.
Unaenda kuandika habari wewe.
Unaenda
Hapana, unakunywa maji.
haiwezekani.
Eh?
Kwa kawaida
Mm.
Ndio.
mtu anaenda baa lazima atumie vitu vikali.
Ndio.
Hapana, mimi nitakubishia mpaka kesho.
Kweli?
Eh.
Kabisa. Kwa sababu ninao uhakika na sio kwamba nimesimuliwa.
Ndio.
Hayo ni maeneo ambayo mara moja moja Hayo ni maeneo ambayo
Unashinda sana. Ndio.
Eh, mara
unaweza ukakaa na watu kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Na niwaambie tu kitu kimoja ndugu zangu.
Wewe kwa mziki unaopigwa mule
eh,
Yaani unajua maeneo na maeneo kama yale
unabadilishana mawazo gani?
alafu mpaka saa 6 za usiku.
na maeneo kama yale ni maeneo ambayo watu wanapeana michongo ya pesa bana.
Maeneo yale.
Hamjui haya mambo vijana.
Kweli?
Mimi nawaambia watu wanapeana dili.
Sehemu nyingine za kupeana michongo ya pesa haipo, lazima iwe baa.
Umeona bana? Ondoeni dhana potofu juu ya hili.
Sawa.